Naitwa Ruben Ndege, ni mkuu wa ubunifu na mikakati kutoka Clouds Media Group ambayo ina vituo vya redio viwili pamoja na kituo cha TV na uwepo wetu kwenye mitandao ya kijamii au digital platforms. Ni kituo cha zaidi ya miaka 21 ambacho ni kinatoa huduma yake kwa vijana wa Kitanzania wenye umri kati ya miaka 18 hadi 35, lakini pia kwa Watanzania wote kiujumla. Tumejikita zaidi kwenye mirindimo ya kisasa, hapa namaanisha urban rhythmic contemporary, na wakati huo huo tumejikita kufungulia Watanzania dunia kupitia maudhui. Nikizungumzia maudhui ni kwamba kuna nia wakati tunazalisha maudhui yawe ni maudhui endelevu yanayomfanya kijana wa Kitanzania kuhisi kwamba hapa alipo ni sehemu sahihi na kuna fursa nyingi. Na kwa wale ambao tumekuwa tunafanya redio kutoka miaka ya nyuma, ni yule ambaye alikuwa na uwezo wa kusikika katika mikoa mingi ya Tanzania alikuwa na nguvu zaidi, na ilikuwa ni gharama kubwa kusikika kwenye eneo kubwa la Tanzania kwa sababu transmitters, minara na vitu kama hivyo kwa wakati huo vilikuwa ni vitu vya bei ya juu, na ilikuwa ni vitu ambavyo sio kila mtu anaweza kuwa navyo. Lakini sasa hivi kwa ujio wa teknolojia, hata kijana ambaye yuko Chunya anaweza kufanya kazi zake na akasikilizwa dunia nzima. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba teknolojia ni kama imekuja kuweka usawa kwenye ulimwengu huu wetu ambao tupo wa kuwasilisha maudhui. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kutumia ubunifu wa hali ya juu kuhakikisha maudhui yake yanawafikia walaji. Na sisi kama kituo katika kutumia Teknohama inatusaidia kufikisha maudhui. Na tukiangalia mifumo mbalimbali, tukiangalia apps mbalimbali, tukiangalia platforms mbalimbali, hatuziangalii kama sehemu ya kujinasibu au kujionyesha umahiri wetu, tunaziangalia kama sehemu za kuwasilisha kile ambacho ni bora kwa walaji wetu. Kwa hiyo kama tupo kwenye social media, tunaangalia platform husika, nguvu zake, udhaifu wake, na tunawezaje kuzitumia kuhakikisha tunawafungulia dunia vijana wa Kitanzania ambao wapo kwenye IG, wapo kwenye Twitter, wapo kwenye TikTok, ambao wapo YouTube, wapo kwenye chochote kile, Snapchat, chochote kile kipya kinachokuja. Sisi kama redio ambayo inaendana na kasi ya sasa hivi ya maisha, lazima tuangalie hiyo teknolojia itatusaidiaje sisi kufikisha haya maudhui na kutimiza kile ambacho ndio msingi wetu, kuwafungulia dunia wa Tanzania ili waweze kuwa chochote wanachotaka. Nichukue nafasi hii kuishukuru kwa dhati Tume ya TEHAMA Tanzania kwa tuzo hii, na ninajua ni tuzo kutokana na kile tunachokifanya, lakini haimaanishi sisi ndio bora kuliko vyombo vyote zaidi Tanzania. Ni kwamba mwaka huu imetokea kwamba sisi tumepewa heshima hii. Nitoe pongezi kwa wote ambao walikuwa kwenye kategori hii, nitoe pongezi kwa vyombo vyote vya habari Tanzania ambao vimekumbatia Teknohama na vinaendelea kutumia Teknohama kuwasilisha na kuokoa taifa letu kutoka yale maadui wetu watatu: ujinga, maradhi na umaskini.